Sijui kwa nini anasema eti kwamba mi sifai, yeah, au sababu sina mali eti mimi masikini, yeah, hilo naomba nijue, wow, hilo naomba nijue, wow, minasikitika inaniuma sana, yeah, minasikitika inaniuma sana, yeah, this is QJ Mkali Kwanza.
Oi bwana, mambo vipi? Mwana Chemba tena siku nyingine hii hapa, au sio? Leo bwana, katika kupita pita zangu nini mwana Chemba, nikakutana na QJ. Simesikia sauti tamu. Sasa leo niko naye nambananisha, alafu tuone kile ambacho wewe utakijua kutokea kwake. Karibu sana QJ.
Asante sana.
Mambo vipi?
Ah, Mungu asante.
Long time kitambo QJ.
A long time sana.
Nikumbushe tu kidogo kwamba Wakali Kwanza ilipoanza, nani alitoa idea kwamba Wakali Kwanza kukutana ikatengeneza combination ya QJ, Makamua pamoja na Joslin?
Ni story ndefu sana, japo nifupishe.
Kidogo tuifupishe. Fupisha kidogo tu.
Wakali Kwanza before kuitwa Wakali Kwanza ilikuwa inaitwa Free Stars, ambapo tulikutana Kariakoo.
Freestyles.
Yeah, Free Stars. Na baada ya kukutana pale katika kusikilizana, unajua wanapokutana wanamuziki kila mmoja anakuwa anamuonyesha mwenzake uwezo aliokuwa nao.
Uwezo.
So baada ya kuona kila mmoja ana uwezo, basi ndipo tukaamua kuunda kundi la Free Stars. Na Free Stars haikukaa muda mrefu sana, ilidumu kwa muda wa mwaka mmoja.
Mwaka mmoja tu.
Ya mwaka mmoja ambapo ilikuwa 2005 2006 nakumbuka, katikati ndipo tukakutana tena, ambapo nilikuwa mimi, Mark pamoja na Joslin MJ Record, ambapo pale tulikuwa tunakwenda kurekodi nyimbo za project moja hivi ambayo ilikuwa ni ya Steve B. Kwa hiyo mimi pale nilikuwa na rekodi nyimbo ya wimbo wa Sifai, Makamua alikuwa na rekodi wimbo wa Rudi Nyumbani, na Joslin kwa kipindi hicho alikuwa tayari kashatoa wimbo unaitwa Niite Basi. Yeye kwa siku hiyo alikuwa anafanya wimbo wa Usione Watu Wanapita Pita.
Usione watu wanapita pita mtaani tadhani.
Yeah, alifanya na brother yetu ambaye ni Nurueli, ambaye ni mtu ambaye tunamheshimu sana katika tasnia hii ya muziki, hususan muziki wa R&B. Ni kama brother yetu ambaye tunamrespect sana.
Wakali Kwanza imeuliwa na nini? Sababu wote mlikuwa mko vizuri, kuna waimbaji wawili wa style tofauti, afu kuna mtu ana rap vizuri tu. Hasa nini kimesababisha Wakali Kwanza ikafaa?
Nafikiri ni majukumu tu ya kifamilia, kwa sababu unajua ukiwa kijana kunakuwa kuna mambo mengi, lakini baadaye unapokuja kuwa na familia kuna watu wanakutegemea, hususan kama unakaa nayo karibu. Kuna vitu fulani vinapungua, ule muda mwingi wa kuwa unaupoteza studio inakuwa ni unapungua, unakuwa ni mchache.
Na vitu
Kwa hiyo inabidi sasa uanze kazi ya kujigawa huku family huku, yeah.
Huku wanasema kwamba wewe ndio mtu wa kwanza ambaye uliwaza kuchomoka kwenye kundi la Wakali Kwanza kwa sababu ulitaka kwanza ufanye mambo ya Mungu zaidi, uingie kwenye gospel kidogo.
So
Iko vipi hiyo?
hilo naweza kusema hapana, kwa sababu kama kuchomoka alianza Joslin, kama unakumbuka, ya alitoka yeye, tukabaki mimi na Makamua, ndipo tukapata lebo pale MJ Record, ambapo ilikuwa ni chini ya Cash Flow Entertainment.
Jocelyn.
Mark alisaini mkataba wake na mimi nikasaini mkataba wangu, lakini kazi tulikuwa tunafanya pamoja.
Sababu pamoja.
So ndio maana tukafanya ile nyimbo ya Natamani, na hata ukisikiliza kuna Joslin mle. Kwa hiyo Makochali alishauri, bwana huyu kwa sababu ni mwanenu na mpo mnaendana yani.
Mshirikisheni tu.
Unajua hakuna kitu kizuri kama kuendana yani, kwamba huyu ana flavor hii, mimi nina flavor hii, Joslin naye ana flavor yake. So tukaona ni vizuri kufanya na mwenzetu, na hatimaye ile nyimbo ilifanya vizuri mpaka tukaweza kupata tuzo. Yeah.
Kipindi hujaanza muziki na kipindi umeanza muziki, tofauti yake iko vipi? Hujulikani, unakuja kujulikana, tofauti iko vipi?
Tofauti ipo ni kwamba unapokuwa ujulikani unatafuta ujulikane, na unapojulikana sasa inatakiwa umaintain kule kujulikana kwako, kubaki pale pale au iongezeke zaidi ya pale, kwa sababu sawa umejulikana ni kwa hapa Tanzania, sasa inatakiwa utoke pia nje ya mipaka, kwa sababu Tanzania tayari wamesha kufahamu. Kwa hiyo inabidi utoke nje ya mipaka pia watu waweze kukufahamu zaidi.
Ulisha kujutia kufanya muziki?
Sijawahi kujutia. Ningesema ningejutia endapo labda ningekuwa nimefanya vitu tofauti na kile ambacho nilikuwa nimedhamiria kukifanya, hususan swala la muziki. Labda itokee niwe tofauti, nimepotea kabisa, nisionekane, nionekane huyu mtu hayupo kwenye ramani sasa hivi, muziki ndio umemfanya hivi. Kwa hiyo hicho labda ndio ningeweza kujutia, lakini still naupenda muziki.
Bado tunafanya muziki wa gospel.
Nipo kwenye secular.
Una upo.
Yeah, nipo kwenye secular. Secular ambao ni muziki huu wa kawaida, lakini pia unaelimisha. Sio kusema kwamba ufanye muziki ambao unakuwa na
Shaelewa. Inspiration songs zinakuwa ni nyingi zaidi kwako.
yeah.
Kwamba ukizipiga zile pia unakuwa umewasaidia watu wengine kufikisha ujumbe haraka, ujumbe unafika haraka.
Yeah. Ingawa watu wengi sana sasa hivi mziki umehamia kwenye kucheza.
Naona siku hizi dancing sana. Kwa hiyo Wakali Kwanza inarudi.
Kucheza. Wakali Kwanza sio inarudi, Wakali Kwanza ipo na kuna project ambayo tumeshaifanya, so soon kwenye wiki ijayo tunakuja ku release. Tuseme tuna release.
Na release ngoma mpya.
Yeah, tuna release ngoma mpya kwa ajili ya watu pia kuweza kusikia kwamba tupo na bado tunaendelea na tasnia hii ya music.
Ushagombana na mtu yoyote sana kutokana na muziki wako?
Kwa mimi hapana, sijawahi kugombana na mtu kwa sababu naheshimu, ni kazi yangu.
Hujagombana.
Kwa hiyo siwezi nikatengeneza vita na mtu katika kazi yangu.
Kuna kipindi ushakufikiria kabisa kuacha muziki?
Ya, kuna kipindi ilikuwa iko hivyo, lakini sasa watu au mashabiki ndio wamenifanya kwamba niweze kurejea tena. Ya, kwa sababu ilikuwa ni
Nani huwa anakufariji zaidi kwenye maisha yako?
kikubwa mama yangu.
Mama.
Ya, mama yangu ananifariji sana katika maisha.
Fikiria tu mama hivi.
Mama, alafu pia watu
Yaani watu wanakuzunguka.
walionizunguka kwamba wewe mbona ulikuwa unafanya vizuri lakini mbona hutaki kufanya. Kwa hiyo yani unajua unakwenda mbele, mtu anakuuliza swali, unakwenda mbele, unarudi nyuma, unaona huyu wa kwanza kaniuliza. Unajua anakuuliza wa kwanza, wa pili, wa tatu, lazima ukae utafakari. Unaona? Unaweza kuwa unafanya jambo ukafikiri kwamba mimi nafanya tu part time, kumbe una kitu ndani yako watu wanakihitaji. Kwa hiyo kumbe nimegundua kuna watu wanahitaji kitu ambacho kipo ndani yako, so lazima nifanye.
Baba bora ni mtu aina gani? Baba ule ambaye ni bora kwa watoto wake.
Baba bora ni yule ambaye anakaa na familia yake, kujua watoto wake wakoje, wana matatizo gani, au tuseme malezi yale, kumpa mtoto malezi bora kwamba atambue hiki ni chema, hiki ni kibaya. Ukiweza kumfundisha mtoto hivyo, basi atakuwa katika njia impasayo.
QJ mzaliwa wapi?
Mimi ni mzaliwa wa Songea,
Ah, Songea Town. Song Town. Yeah.
wilaya ya Mbinga Mbinga huko, ingawa sikuzaliwa kule, nilizaliwa Arusha, nikakulia Arusha, lakini nyumbani kabisa ndio Songea kwetu kabisa, wanapaita Namswea.
Ah. Songea. Sawa. Na Mswe.
Ambapo ukikaa kwa juu kidogo hivi ukitazama kwa chini hivi unaiona Malawi ile.
Usha kufanya mapenzi ndani ya gari?
Mapenzi ndani ya gari, hapana, sidhani.
Jai.
Yeah. Yaani nikivuta kumbukumbu zangu sikumbuki. Vitanda vipo, kwa nini ufanyie?
Vitanda vipo.
Kuna sehemu maalum imeandaliwa.
Ulisha kuachana na mtu yote kwenye mahusiano yako? Ulisha kupigwa kibuti? Sikutaki.
Sasa ndo maana sifai babu.
Ah, ndio maana sifai.
Alafu na lonely pia ni
Kwa hiyo sifai ile sifai ile kumbe, ile sifai ile ilikuwa kwamba ni kibuti ulipigwa yani.
kibuti lakini cha kimya kimya, sio kwamba nimekupiga. Unajua ile mtu anakutengenezea mazingira hata siku nyingine ukikutana naye ionekane kwamba sikukuacha.
Kila mwana. Lakini
Ilikuwa tu nimepotea, ni sijakwambia kwamba nimekuacha. Sio hivyo.
nakupa sasa hivi mji wa kwenda, uchagua mji gani hapa Bongo?
Hapa Bongo.
Tanzania, nchi gani, mji gani unapenda kwenda? Arusha, Dodoma, wapi?
Kwetu.
Songea.
Songea.
Mbuga gani unatamani kwenda?
Ngorongoro na Serengeti.
Ngorongoro na Serengeti.
Ya, kwa sababu kuna ila nilishawahi kupita.
Ah.
Nakumbuka tulikuwa tunakwenda kwenye show, tukapita mbugani, tulianzia Ngorongoro, Serengeti, tukatokea Mwanza Mwanza huko.
Weekend yako unapenda sana kufanyaga nini? Weekend inapofika tu Ijumaa, Jumamosi, Jumapili.
Mimi bwana, kikubwa napenda kusikiliza mziki, kuwatch movie au saa nyingine kukaa tu kutafakari ni namna gani ya kufanya mziki wangu. Yeah. Yani nakaa kubuni, nafikiria siku moja bado sijauona mziki ambao yani katika mziki wangu bado sijafikia kiwango ambacho nakitaka.
No.
Umeona? Kwa hiyo bado ninaendelea kutafuta, yani kuna kitu nakitafuta. Yeah.
Kwenye maisha yako wanaume, kitu gani wanaume ambacho unakichukia kutoka kwao?
Wanaume.
Tabia zetu si wanaume, kitu gani ambacho unakichukia kwa wanaume? Upendi tabia kwa wanaume? Tuna tabia nyingi sana sisi.
Kuwa mwongo. Kuwa mwongo.
Wanaume wengi waongo.
Yeah, kuwa mwongo mimi nachukia. Yeah, yani inaniuma nikiwa namwambia mtu uongo. Yeah.
Na tabia ambayo nzuri kwa mwanaume, mtu ambaye anajitambua.
Mtu ambaye anajitambua. Yeah, asiwe na masiara, kuwa na kuwa makini katika kazi ambazo unafanya. Yeah. Yeah.
Muziki upi mzuri? Huo inspiration zaidi ambao ndo unaona watu wanaopenda, au muziki wa mapenzi au muziki wa kudance ndo umekaa kibiashara zaidi kwako?
Sio kwangu tu, kwa wote naweza nikasema ni asilimia kubwa watu wengi wanapenda kuzungumzia mapenzi. Unaona eh? Mziki wa mapenzi unakamata haraka. Ingawa pia inspiration ina muda wake, inakwenda kuwagusa watu fulani ambao wana uhitaji ule kwa muda ule. Unaona? Lakini mapenzi yapo tu. Hata ukitoka tu nje hapo utayaona tu mapenzi yanapita tu yani.
Yapo. Yapo. Yaani yapo kabisa yani.
Itakushawishi tu yani mapenzi yaje tu yani.
Kabisa. Kabisa.
Yeah.
Hii dhana ya kwamba watu wanasema Labda DJ fulani abana ngoma yangu au radio fulani abana ngoma yangu. Hii kwako imekaje? Ni mwanamuziki mwenyewe ameshindwa kudeliver kazi yake kwa jamii au ni kweli kuna kitu kama hicho?
Nafikiri ni ufuatiliaji na mawasiliano baina yako na yule mtu ambaye unafanya naye hiyo kazi. Let's say kama wewe ni DJ, nimekukabidhi kazi yangu, inabidi nifuatilie, sio mimi sasa nikuache wewe unifuatilie mimi, kwa sababu kitu ni cha kwangu mimi. Kwa hiyo mimi inabidi niwe nakukumbusha, bwana vipi. Ni kama hivi tu hata mnavyoandaa vipindi nini, unakuta umeambiwa ongea jambo fulani kwa muda fulani, sasa hutakiwi kupitiliza. Umeona? Kwa hiyo yeah, ufuatiliaji ili kusudi vitu viweze kwenda sawa.
Kila kitu kina fuatilia.
Kwa hiyo saa nyingine naweza kusema ni uzembe pia, uzembe wetu pia. Mara ya kwanza kumuona tuliongea kwa ishara ya macho, nikatamani nifahamu nipajue hata nyumbani kwao. Ni beautiful like angel, sura haina kasoro, nimedata naye mimi kwake nimefrizi, nimedata na yeye, mimi kwake nimefrizi, nikatamani nimwambie.
Oi, tosha, tosha. Ah, kwa nini sasa watu wenye sauti nzuri kama nyie huwa mnaacha madogodogo hapa wanapita? Kwa nini?
Naweza kusema kila jambo lina muda wake, na pia vile vile mziki hauna bingwa. Kwa hiyo mimi sifanyi mziki mashindano, nafanya mziki kama kazi, na pia ni kitu ambacho nakifanya kama kuelimisha, kuburudisha. Yeah.
Mwanamuziki gani Bongo unamkubali?
Nilipenda Ruby.
Arubi.
Yeah, Ruby ana R&B nzuri.
Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment ili uweze kupata updates ya stories zinazofuata. Asante kwa kusikiliza Chemba. Chemba.